Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044 256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.
Akishirikiana na mtuhumiwa mwingine aliyefahamika kwa jina la Tazara Alfani Mwambengo, huyu ana umri wa miaka 27, ni mkazi wa Ukonga, ambaye naye anatuhumiwa kusambaza taarifa za uongo kuhusu kwamba Daktari Harrison Mwakyembe amefariki, na amekuwa akitangaza, akitoa matangazo haya kupitia channel ya television ya mtandaoni, jambo ambalo sio kweli. Katika chaneli hiyo, uchunguzi ulionyesha kwamba mtuhumiwa huyo aliandika maneno yafuatayo: breaking news, huzuni ya tanda mazishi ya Mwakyembe. Taarifa hizo ziliibua taharuki kubwa kwa wananchi na hata kwa Daktari Harrison Mwakyembe mwenyewe na familia yake. Watuhumiwa hao wamekutwa baada ya upekuzi na vifaa mbalimbali ambavyo wanavitumia kutendea makosa hayo. Baadhi ya vifaa hivyo ni kama kompyuta mpakato moja, simu tatu, maiki za kutangazia, modem moja, na kadi za simu za mitandao mbalimbali 9 zenye usajili wa majina tofauti tofauti. Aidha, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi mbalimbali kuendelea kuwa makini na aina hii ya watu, lakini kuwa makini na jumbe mbalimbali ambazo zinatumwa kwenye simu zao, lakini nyingi zikiwa zinahusisha maombi ya pesa, kuonyesha huzuni, lakini wakati mwingine zinaweza zikatumika kwa kutumia majina ya watu maarufu, swala ambalo ukifuatilia kwa kina utabaini kwamba majina yale siyo ya kweli. Jeshi la polisi linaendelea kusisitiza kwamba halitasita kufuatilia na kuwakamata watu wanaojinasabisha majina ya viongozi mbalimbali, huku wakituma jumbe mbalimbali kwa watu mbalimbali, nyingi zikiwa za kuomba pesa, lakini kuonyesha mazingira ya matatizo ambayo yameibuka, na watu ambao hawako makini huweza kutuma pesa kwa sababu profile zinazotumika zinakuwa sio halisi. Tunaomba wananchi waendelee kutoa ushirikiano na kutoa taarifa mbalimbali ili kuweza kuhakikisha kwamba watu hawapati fursa ya kuwaibia wananchi kwa kutumia mitandao.